Katikati hapa ulikuwa mtundu sana.
Kidogo.
Ehe, mambo yako mengi sana yalikuwa yanatoka katika mitandao pale chini, ukienda katika comments zako inaonekana ulikuwa mwingi wa habari. Kuna ukweli wowote juu ya hili swala? Pengine hicho ndo ambacho kilisababisha ndoa zako zisikae, mzee wangu? Unajua tena ukiwa star brother.
Hapana, umwingi ni vile tu habari zenyewe zilivyo. Unajua ukiwa una watu wanaandika, wanasema, huwezi kukataa wingi wako. Sikuwa mchache, lakini sikuwa mwingi wa hivyo ambavyo inazungumzwa.
Ile video ni wewe yule?
Uongo. Ile pia ni watu siku hizi hodari wa kutengeneza vitu fulani hivi.
Sawa sawa.
Na huwezi, unajua ukishafika kuna status fulani, level fulani, hivyo vitu kuviepuka lazima uwe unakaa msikitini kutwa nzima. Lakini ukiwa mtaani utakutana navyo tu.
Sawa sawa kabisa. So nataka turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie kuhusu hilo swala. Hiyo ni scandal ambayo haitaenda kokote Haji, ya? Especially kama hatutaizungumzia. Kwa hiyo leo ningependa tuizungumzie ili to clear the air. Nataka uniambie ile siku ambayo uliamka asubuhi, alafu ukakutana na ile video iko mtandaoni. Uliamkaje? Yaani niambie kuhusu hiyo siku.
Wala sikushake. Mimi unajua ni master katika eneo la social media za Tanzania. Yaani najua hivyo. Yaani kitu chochote ambacho kikitengenezwa kwanza na kuonyesha kimetoka katika engo zipi. Halafu good luck huwa siki entertain. Yaani mimi kitu kikitokea cha uongo kukiua kwake ni kukinyamazia. Na huwa nakipa kimezidi sana 48 hours ndio kita trend. Lakini ukikijibu ukataka kushindana nacho, kuonyeshana msuli na kitu cha kutengenezwa, umekwisha. Kitu chochote cha uongo kipuuze, ndio siri yake. Kinaweza kukuumiza moyoni, lakini amini Mungu kwamba baada ya masaa machache sana utarejea kawaida. Unajua one thing Watanzania wasichokijua ni kwamba mtu akiona kitu katika social media anadhani nchi nzima inamwangalia yeye kwa akili yake. Anadhani kila anayemuona anamuona yule alomuona katika ile picture. Anadhani kwamba lile jambo litadumu milele. Mimi siamini hivyo. Mimi najua jambo hata kama ni kweli, hata kama ni chafu, litazungumzwa muda wake ukifika, limezidi sana siku moja, siku mbili. Kwa hiyo mimi huwa sihangaishwi na vitu vya mitandao kabisa kabisa. Naweza nikahangaishwa na kitu cha gazeti kuliko cha mtandao. Yaani mimi nilivyo, kitu kibaya cha kwenye gazeti kinaweza kanihangaisha. Kwa siku naandikwa vibaya zaidi ya mara 100 na watu tofauti, kwenye kutukana, wenye nini. Hao wote ni wanishughulisha? Hapana, hapana. Good luck, najijua myself. Mimi nina alama ya kudumu kwa mabinti ambao waliwahi kushiriki na mimi katika masuala fulani ya kijamii. Walivyoiona tu walicheka. Walijua sio Haji.
Wanakufahamu wenyewe.
Wananifahamu, yes.